Israel inapanga kuendelea kupanua makazi yake katika ardhi ya Syria baada ya anguko la utawala wa Bashar al-Assad. Serikali ya Israel imeidhinisha mpango wa kuhimiza upanuzi wa makazi katika milima ya Golan inayokaliwa kimabavu, ambayo eneo hilo ni la Syria kiutawala. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema hatua hiyo ni muhimu kwa sababu mwanzo mpya umeanzishwa kwenye mpaka wa Israel na Syria baada ya kuangushwa kwa utawala wa Bashar al-Assad na muungano wa waasi unaoongozwa na Waislamu. Kauli hii ya Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, inamaanisha kwamba kuanguka kwa Bashar al-Assad ni kitendo ambacho kitasaidia Israel kuendelea kuteka maeneo zaidi ya Syria, ikiamini kwamba eneo la Golan ni katika maeneo yake, lakini kutokana na sheria za kimataifa eneo hilo la Golan linatambulika kama sehemu ya Syria. Lakini waziri mkuu Benjamin Netanyahu wakati huu analiona eneo hilo kama la Israel na kwamba mpango wake ni kuendelea kulitanua na kuongeza raia zaidi waendelee kuishi katika maeneo hayo. Netanyahu amesema anataka kuongeza maradufu idadi ya watu katika milima ya Golan ambayo Israel iliiteka wakati wa vita vya siku 6 vya mwaka 1967 na inachukuliwa kuwa inakalia kimabavu ambayo ni kinyume cha sheria chini ya sheria za kimataifa. Vikosi vya Israel vilihamia katika eneo salama linalotenganisha milima ya Golan na Syria katika siku zilizofuata baada ya Assad kufurushwa madarakani, vikisema mabadiliko ya mamlaka huko Damascus yalimaanisha kuwa mipango ya kusitisha mapigano imeshamalizika na hivyo wakati huu wanaimani kutakuwa na amani katika eneo hilo la Golan, lakini pia wakihakikisha wameharibu miundombinu ya kijeshi ikiwa ni pamoja na silaha za taifa hilo la Syria ambazo zilikuwa chini ya mamlaka ya Bashar al-Assad. Lakini kimantiki ni kwamba hata baada ya kuanguka kwa Bashar al-Assad, serikali itaendelea kuwepo na kwamba kila kitu ambacho kitakuwa chini ya mamlaka ya watu wa Syria, watu wa Syria watakuwa na haki nacho. Lakini bwana Benjamin Netanyahu ameamua kuharibu miundombinu ya silaha za watu wa Syria, lakini pia wakati huu akiendelea kuchukua maeneo zaidi ya watu wa Syria. Vikosi vya Israel vilihamia katika maeneo hayo salama ambayo yametenganisha milima ya Golan na Syria, na mpango wao ni kile walichokitaja kwamba wanaimarisha ulinzi katika maeneo hayo, kwamba raia wao wanaoishi katika maeneo ya Golan waishi kwa amani na usalama. Licha ya hatua hiyo, Netanyahu alisema katika taarifa yake Jumapili jioni kwamba Israel haina nia ya kuwa na mzozo na Syria. Tutaamua sera ya Israel kuhusu Syria kulingana na hali halisi, alisema. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba huu ni ubabe zaidi unaotumiwa na Benjamin Netanyahu. Wachambuzi wanasema kwamba huwezi kuiamulia nchi juu ya sera ya nchi yako kuhusu taifa hilo, lakini kimsingi Netanyahu ndicho anachotaka kukifanya, wakimaanisha kwamba Israel inataka kuamua namna Syria itakavyoendeshwa, hususan katika uhusiano wake pamoja na Israel. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo maneno ya waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu wakati huu ambapo anataka kuwaongeza zaidi raia wa Israel katika milima ya Golan. Hata hivyo, wachambuzi wengi zaidi wanadai kwamba kitendo hicho kitasababisha vurugu nyingi na uhasama baina ya watu wa Israel pamoja na watu wa Syria. Wengine wanaenda mbali kusema kwamba hili litaongeza makundi zaidi ya wapiganaji katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati. Ikumbukwe wapiganaji wa Houthi walitoa kauli siku ya Jumamosi wakisema kwamba kitendo cha Israel kuendelea kuchukua maeneo yasiyokuwa ya kwao ni kitendo cha kuonyesha ubabe usiokuwa na maana, na imesema kwamba italipiza kisasi na kuhakikisha inapambana kila kukicha na taifa hilo la Israel hadi pale itakapoondoa raia wake, lakini pia na kuondoa wanajeshi wake katika maeneo ya Syria, lakini pia na hata katika ukanda wa Gaza. Ndipo ambapo Wahouthi wataachana na mapigano dhidi ya serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.